Eneo waliovamia uchimbaji linadaiwa ni la wanakijiji 12 na baraza inataka walipwe ili wapishe eneo hilo.
Wananchi waendelee kubaki pale pale mpaka pale watakapolipwa fidia. Mimi sikatai hawa wananchi kulipwa fidia na kutoka, kwa sababu ni kweli hawa wanalimiliki hili eneo.
Halmashauri bado ina changamoto nyingi, ambapo kwa asilimia zaidi ya 50 wanategemea mapato ya mgodi wa Acacia.
Lakini wale wachimbaji wadogo wadogo haupo mfumo wowote ule unaoingizia halmashauri nini kipato, ukizingatia halmashauri hii ni maskini.
Hawa wachimbaji wadogo wadogo watoke, kwa sababu hawezi kuchimba kwenye leseni ya mtu.
Mgodi wa Acacia upo katika wilaya ya Msalala na Nyang'hwale, ambapo Msalala wanadai kuwa wilaya ya Nyang'hwale haina sifa ya kupewa huduma ya kodi.
Sisi hatuna sifa za kupewa hiyo service levy. Wanataka 100% zote zilipe wapi? Msalala. Na kwa ushahidi huu sasa tayari tumeonyesha kukosa sifa za kufanyaje, za kulipwa service levy, kwa sababu eneo linalomfanya mwekezaji atulipe tayari limesharuhusiwa kuchimbwa na wachimbaji wadogo wadogo.
Inadaiwa kuwa asilimia kubwa ya wachimbaji wanatoka katika wilaya zingine.
Sasa kama sisi tumeacha wachimbaji wadogo tena ambao sio wa wilaya yetu kumvamia pale, uhalali wa kulipwa tunaupata wapi? Hata kama ungekuwa wewe utalipa kweli? Uhalali wa kulipa tunaukosa. Kuhusu hawa wenye maeneo yao, wenye maeneo yao wako 12 na mgodi wa Acacia umeshakubali kuwafidia.
Hata hivyo, halmashauri inafanya mchakato wa kuwatafutia wachimbaji wadogo maeneo yao ambapo wataweza kurasimishwa na kupata fursa mbalimbali itakayochangia na wao kulipa mapato.